Mtoto wa Muammar Gaddafi aachiwa huru atimkia Uturuki. Mtoto wa tatu wa kiongozi wa zamani wa Libya hayati Muammar Gaddafi, Ali Saadi Gaddafi mwenye umri wa miaka 48 ameachiwa huru kutoka gerezani alikokuwa ameshikiliwa kwa miaka 7 huko Tripoli nchini Libya. Mwendesha mashtaka wa serikali Abdul Hamid amesema wizara ya sheria ya nchi hiyo haina nia ya kuendelea kumshikilia Saad, hasa ikizingatiwa kuwa mahakama iliyokuwa inasikiliza kesi yake ilishathibitisha kuwa hana hatia. Jumapili tarehe 5 Septemba 2021, serikali ya Libya ilitoa taarifa kwamba kuachiwa kwake kutaweza kulisaidia taifa hilo kufikia katika makubaliano. Saadi aliyekuwa kamanda wa kikosi maalum cha Libya aliwekwa korokoroni tangu mwaka 2014 kutokana na tuhuma za utakatishaji fedha kipindi akiwa rais wa shirikisho la kandanda kipindi cha uongozi wa baba yake. Saadi ambaye pia alikuwa mchezaji maarufu wa soka, enzi zake alicheza kandanda katika timu mbalimbali nchini Italia pamoja na timu yake ya taifa. Baada ya baba yake kupinduliwa mwaka 2011, Saadi alikimbilia nchini Niger, lakini mwaka 2014 alirejeshwa Libya ambako alikutwa hana hatia ya baadhi ya kesi ya mauaji iliyokuwa inamkabili isipokuwa kesi hiyo ya utakatishaji fedha. Hata hivyo, baada ya kuachiwa huru, inaelezwa kuwa Saadi ametokomea nchini Uturuki. Mimi ni Calvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.